Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kama ambavyo nafahamu kwamba siku ya hii leo ni siku ya uchaguzi wa serikali za mitaa, na vijana mbalimbali, wazee pamoja na raia mbalimbali wamejitokeza kwa ajili ya kuchagua viongozi bora katika maeneo yao sehemu mbalimbali. Lakini hapa kuna taarifa ambayo ameiposti Mr. Boniface Jacobo ama ex-Mayor Ubungo katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Hakika taarifa hii inasikitisha kweli kweli. Ex-Mayor Ubungo ameposti nini? Wewe cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wacha niweze kuelezea kile ambacho amekiposti Boniface Jacob katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Kaandika hivi: kiongozi wa Chadema kanda ya Pwani, mkoa wa Dar es Salaam, kata ya Gongo la Mboto na mtaa wa Ulongoni A ameuawa na kutelekezwa na polisi. Kamanda Modestus G Timbisimilwa ambaye ni mgombea wa nafasi ya ujumbe Ulongoni A katika uchaguzi wa serikali za mitaa leo tarehe 27 Novemba mwaka wa 2024 alifika katika kituo cha kupigia kura baada ya kutaarifiwa na wananchi kuwa kuna kura feki zinaingizwa kituoni. Mgombea wa Chadema Mheshimiwa Modestus G Timbisimilwa alifika na kufanikiwa kuzuia kura hizo zisiingizwe kituoni. Baadaye polisi walimkamata Mheshimiwa Modestus na kumpeleka pembeni ya kituo cha kupigia kura. Huko ndipo alikutwa amedondoka chini akiwa tayari ni marehemu, na polisi waliokuwa naye walitawanyika kimya kimya na kumwacha pale pale chini akiwa amefariki dunia. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameandika ama ameyapost ex-Mayor Ubungo katika ukurasa wake wa mtandao wa X. Hicho ndicho ambacho kimetokea. Mtazamaji wa Bongo Super Media, mwingine huyu leo kafariki dunia. Wewe maoni yako ni yapi? Unaweza ukaandika maoni yako hapo katika sehemu ya comments ili tuweze kufahamu mtazamo wako ni upi kutokana na kinachoendelea.